Sawa.
Kidogo kabla uongee, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Mimi nataka niambie Wakenya, nimesikia kesho mnataka kupeleka Gachagua kesho. Bwana, hakuna pale Gachagua anaenda. Sawa. Gachagua akienda, Ruto pia bebe virago zake aende. Mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto huyu wakati hakuwa na watu wa kumpigia kura, alienda Mount Kenya wakampigia kura. Hakuna watu hata Wajaluo kupigia Ruto kura. Saa hii unaona Wajaluo ndio wa maana. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, kama Gachagua anaenda nyumbani, wewe pia beba virago zako uende. Kwa sababu sisi tuone kitu ya Gachagua amefanya mbaya. Kama ni mashamba wewe unabeba mashamba. Kama kufanya vitu mbaya mbaya, Ruto ndiye amefanya vitu mbaya hapa Kenya. Sasa mimi nataka niambie Millie Odhiambo popote yako. Millie Odhiambo, wewe kwanza Mbita imekushinda kuongoza. Sasa unaingilia vita ya UDA. Kwanza tengeleza Mbita ndio kuja utengeleze mambo ya UDA. Mimi nataka niambie Millie Odhiambo. Millie Odhiambo wewe, mimi mwenyewe tu mimi nataka nitoe siri. Mimi huyo Millie Odhiambo mdomo mdomo huyu. Wakati nilishikwa hapa Jacaranda, mimi nilitumia Millie Odhiambo video kama niko kwa cell. Millie Odhiambo hakuna kitu alinisaidia nayo. Na Millie Odhiambo niko hadi na namba yake. Alafu mnakuja mnasema hapo ati Millie Odhiambo ni nani? Millie Odhiambo kwanza tengeleza kwenyu, saidia vijana wa kwenyu ndio kuja uangalie mambo ya nyumba nyingine. Na mimi nataka kusikia, nasikia hapa watu wakisema ati women rep wa Siaya hajafanya kazi. Sasa nikuulize, women rep wa Siaya atafanya kazi na gavana mwenyewe hajafanya kazi? Kama gavana mwenyewe hafanyi kazi, women rep atafanya kazi aje? Orengo kizungu na naongea mingi. Siaya inakaa kama boma ya maskini. Bwana, mimi nataka niambie watu wa Siaya walichagua kuna. Wakati tulikuwa tunachagua Gladys Wanga hapa, walikuwa wanasema watu wa Homa Bay wanaongozwa na mama. Sasa sisi huyo mama anatufanyia kazi. Lakini nani? Orengo hakuna kitu anafanyia Wakenya. Orengo hakuna kitu anafanyia watu wa Siaya. Ukienda mochari ya Siaya inanuka. Alafu nakuja unatuambia hapa ati women rep wa Siaya amekataa kufanya kazi. Hakuna venye sasa Ruto ndio president. Ruto hawezi fanya kazi, Gachagua hawezi fanya kazi kama Ruto hawezi afanyi kazi. Hiyo ni uongo. Ruto lazima akuwe good example ndio Gachagua afanye kazi. Sasa William Samoei Ruto, mimi nataka niwaambie ukweli. Naona William Samoei Ruto, mnaona huyu. Kuna venye anapiga watu, anagonganisha watu hapa. Nyinyi Wajaluo mmejiweka mna support William Samoei Ruto. Na wakati tulikuwa tunapiga tear gas hapa, Wajaluo ndio walikuwa wanauliwa. Kuna Mkale aliuliwa? Hakuna Mkale alikuwa anauliwa. Hapa bunge Wajaluo ndio wanashikwanga hapa, sijaisikia Mkale ameshikwa.
Hata Waluya wewe.
Eh? Mimi nataka niambie Wajaluo tukuwe na akili. Hakuna venye mtu anakuja kututumia hapa atutetee sahi Ruto. Mimi siwezi tetea Ruto. Na mimi nataka niambie Raila popote yako. Wacha Gachagua na William Samoei Ruto wamalizane mundu kwa mundu. Raila usiingilie hiyo vita. Mimi najua Ruto anajipiga kifua kwa sababu anajua baba atamsaidia. Raila kaa kando, achana na waje mwa menyane. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Gachagua akiamua huwezi enda, Gachagua hawezi enda nyumbani. Kwa sababu ukiangalia hapa Kenya, Wakikuyu wameshikilia hii Kenya. Hakuna kabila nyingine imeshikilia.
Eh.
Mimi nataka nikuambie ukweli. Wao Wakikuyu wanapatianga watu wa kazi.
Kikuyu amekushikilia surely.
Wewe ukienda Jaluo kupatia hata kazi umtengenezee gari.
Kikuyu ndio amekushikilia.
Jaluo hawezi kupatia kazi umtengenezee, anapeleka kwa Muhindi. Lakini Kikuyu atakupatia kazi kama hata atakulipa kidogo atakupatia.
Economically, yeah.
Alafu mnatuambia Gachagua aende. Mimi siwezi kubali Gachagua aende. Mimi nitatetea Gachagua hadi the last minute.
Dog dala widhi timo agriculture.
Na Gachagua lazima akalie hiyo kiti.
Kare Jaluo man go ka.
Na mimi nataka kuangalia mambo ya nani?
Mano economically wako mbele.
Ya Tim Wanyonyi.
Kwanza wako mbele East and Central Africa.
Ukweli Tim Wanyonyi.
Hey.
Tim Wanyonyi amesaidia hapa bunge.
Ndio hiyo.
Tim Wanyonyi alinunua hapa viti 50.
Kwani sisi tuko economically tumeshika Kenya wapi?
Governor.
Alinunua 50.
Governor.
Dongo kuwe mwaneno.
Tim Wanyonyi huyu alinunua hapa mashine ya saloon.
Olwera.
Ing'eni en ok oyie gini inyisega.
Na sio governor. Tim Wanyonyi kuenda kwake anakupatia rent, akupatia fare.
Geche gi mako. Kata pidho.
Lakini viongozi wengine ukienda huko anakupatia shilingi 500.
Ndio hiyo. Governor.
Anataka kumuita na shilingi 500.
Dong ka koro gari moidho kata
Lakini Tim Wanyonyi kuangalia, Tim Wanyonyi amefanyia watu kazi. Mimi nataka kuambia Tim Wanyonyi 2027 simama ukuwe governor.
viazi mi supply nyaka Awendo.
Wao wengine wenye wamebaki, wao wanataka wasifiwe na hakuna kitu wanapatia vijana.
Ndio hiyo, governor ni team.
Viazi dong supply nyaka Awendo.
Governor ni Wanyonyi.
Nini?
Governor ni Wanyonyi.
Ndio hiyo.
Sasa tuangalie Mjaluo ama tuangalie Mluya?
Waru. To dong' wan be dong' wapidho waru dala.
Tim Wanyonyi ako na right ya kusimama hapa Kenya.
Waru wapidho in small scale.
Na Tim
Yeah.
No problem, provided ni wapidho, pok wapidho viazi.
Wanyonyi na ndio tunapatia kwa sababu Tim Wanyonyi anasimamanga na vijana.
Ndio hiyo.
Large scale
Wao wenye wamebaki ni bure waende nyumbani.
Onge.
Ineno large scale biro nyaka ka.
Team ndio governor. Team governor.